Natamani nende mbali, nitulize moyo kwa sasa. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka wapi? Ukweli ni kwamba haulinganishwi, wewe ni fundi, haufananishwi. Kwa uumbaji wako ni wa kipekee, wewe ni fundi, haufananishwi. Mwanadamu umenipa pumzi hai, na wanyama umewapa pumzi hai, hata ndege umewapa pumzi hai, na samaki umewapa pumzi hai.
Tisha ile kinoma. Moz Public TV, sisi ni sisi. Iwe jua iwe mvua, Moz Public TV tutasafiri popote ku make sure tunakuletea taarifa kiganjani mwako, lakini mimi ninachokuomba make sure na subscribe ili usipitwe na taarifa zetu iwe usiku ama mchana. Hapa ni Moz Public TV, mimi ni mtu na nusu, nyuma ya kamera ni Director Boaz. Nimemtembelea Yvette Bikembo nyumbani kwake na tunapiga story kidogo. Bila shaka amekuwa nominee Best Female Gospel Artist of the Year, lakini pia kuna zile ambazo tumezisikia za chini chini, kama hawajatangaza sisi tumezijua kwamba aliback ile nyimbo ya Likizo yake Godfrey Mteule. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mambo yako bomba?
Bomba sana.
La asubuhi kwanza.
Salama.
Umeamka bomba. Safi. Kwanza umejisikia vipi kuwa nominee Best Artist, Best Female Artist of the Year Gospel, mwimbaji bora wa kike wa mwaka?
Naweza nikasema kwamba nimefurahi.
Okay.
Ya, nimefurahi kwa sababu tupo wasanii wengi hapa ya, wanaoimba vizuri kunizidi, lakini nimebahatika nipo kwenye list. Ya, hiyo inanifurahisha sana.
Sawa, hujaona utofauti wowote kujikuta kwenye listi ya nominee na ile imekufunza kitu gani?
Ya, ile imenifunza kitu, ile inatupatia shauku, ule moyo wa kufanya kazi. Ya. Ni hivyo, ni vizuri kumtumikia Bwana kwa sababu kumtumikia Bwana ndio imetufanya tunaingia sehemu kama na hizo.
Tisha ile kinomanoma. Wale ambao hawaja, bila shaka mko nominee waimbaji wengi pale wa kike ni kama wanne hivi. Kuna uwezekano wa kukosa, kuna uwezekano wa kupata. Wewe ukipata au ukikosa, nini cha kwanza ambacho utaongea na watu wakasikia, au hatua gani utachukua?
Ndiyo, mimi naweza nikashauri tu kwa sisi ambao tupo kwenye list. Yeah. Sio mashindano hapana.
Okay.
Yeah, sio mashindano. Kwa ni kitu ambacho kama nilivyosema awali kwamba ni kitu ambacho yani tunasapotiwa kwa zile kazi tunazozifanya.
Yes.
Yeah, kwa hiyo ukibahatika umepata tunzo yako shukuru. Sisi ambao tutakosa basi tushukuru, kwa siku nyingine tufanye vizuri ili siku nyingine tupate tunzo zetu.
Sawa, una nyimbo nyingi ambazo umeimba. Kuna nyimbo yote ambayo ungeipeleka kwa sababu hichi kilichofanyika watu wamekuwa nominee, nyimbo zimechaguliwa na wasanii wamechaguliwa. Kwa mfano kungekuwa na nafasi ya kupeleka nyimbo bora ya mwaka upande wa waimbaji wa gospel, ungepeleka nyimbo yako ipi ambayo ulikuwa unaikubali sana?
Unajua kwenye nyimbo kuna mtu unaweza kusema kwamba mimi naikubali hii nyimbo, lakini Mungu asikupe ile nafasi ya ule wimbo kufanyaje?
Kukubalika.
Yeah. Kwa hiyo inatokana na watu watakaopokea ule wimbo.
Okay. Sawa, kila mtu ana nyimbo ambayo anaikubali. Kwa mfano mimi unaweza ukaniambia sasa hivi kwenye nyimbo zako napenda unajua, na hata wakisema bwana kuna unatakiwa ulete nyimbo moja ya Yvette ambayo ameshaimba na ikakufurahisha, mimi nitasema unajua. Sawa, hata kama ikiwa vipi, watu wapende wasipende, mimi napeleka hiyo. Wewe ungepeleka nyimbo gani ambayo ya kwako unayoikubaligi sana?
Mimi hiyo sio nani, siwezi nikaingia hapo sana.
Okay, yes.
Hiyo nawaachia wale wanaonisikiliza.
Kusikiliza.
Ndio.
Sasa hivi mnagombana, unaamini utashinda kama asilimia ngapi hivi? Unajiamini kushinda na asilimia ngapi?
Nilisema kwamba sio mashindano.
Okay.
Yeah. Yule atakaye Yule atakayebahatika tunaenda naye hivyo hivyo, tutamsupport. Yeah.
Sawa. Na kuna taarifa tumepata, na unajua sisi ni watu ambao tunafanya research ya vitu vingi sana, kwamba uliback nyimbo ya Godfrey Mteule. Kuna ukweli ndani yake, na mlikutana vipi na ilikuwa vipi mpaka mkakutana?
Yaani nyinyi mnafukua mambo kweli.
Sasa tusifukue kwa nini wakati sasa ndo vitu ambavyo ndo kazi yetu sisi kuwajuza.
Waambia kwamba nilibaka hapo mle nani?
Sasa tumeambiwa jamani, hadi tumtaje. Eh?
Ah, Jamani.
Ulibaki lakini. Na vitu ambavyo vinafahamika. Basi ametuambia.
Kama amefahamika basi ende hivyo hivyo, sishafahamika.
Sawa, mlikutana vipi?
Tulikutana tu, unajua ni mwimbaji kama mimi.
Yes.
Yeah, na anahitaji support.
Okay.
Hivyo tukasapotiana.
Yes, yule alikuwa kwenye kundi ambalo alikuwa anaimba. Huoni wale ambao walikuwa wanaimba nao walijisikia vibaya wewe kwenda kubaki pale kuimba kile kiitikio, yani kwa lugha nyepesi ndo uitikiaje wanasemaga kwa yani. Ukuona kama ileta shida hii.
Hayo mimi sijui. Mimi ninachojua tu nilimsaidia mwimbaji mwenzangu. Hivyo.
Sana labda kuna kule kusaidiana, mtu anapewa hela, kuna kusaidiana inakuwa free free kabisa, bure. Ye, mlisaidiana vipi? Kwa hela au ulienda ukafanya bure? Maana tunaona kuna ile michango ambayo alichangiwa mingi sana, ile ilifika kama milioni 1 na ngapi ngapi hivi huko. Mimi niliona michango nilikuwa naona. Sasa wewe ulilipwa au ulienda kufanya free free kabisa?
Ah, sijaenda kulipwa. Nilienda tu kumsaidia, tufanye kazi hivyo. Yeah.
Sawa. Wewe ni mwimbaji mkubwa hapa kwetu na unafanya poa sana. Unadhani kwa nini Mungu hajakupa kibali cha kwenda international, yani kufahamika international kama wanavyotoka wasanii wengine tunawaona wa gospel?
Ndio. Niseme tu Mungu hajanipa nani? Hajanipa ndo nini?
Hajafungua milango ya kwenda.
Yeah. Ameshafungua, Mungu ashafungua. Lakini tu bado sijapata hiyo nafasi.
Hujapata nafasi.
Yeah.
Na nini ambacho kinasumbua? Ni kwamba wewe ukipata management ambayo iko serious ikakupeleka unaondoka, au ni nyimbo unazoimba hazijawagusa watu wengi huko?
Management ipo, kila kitu kipo, lakini hilo ni swala la ofisi.
Yeah.
Yeah.
Swala la ofisi. Swala lako mwenyewe. Unadhani kwa kwenye ndoa kuna kuzuia wewe kufanya kazi zako?
Hapana, wala hata nisingefikia hapa.
Singefika hapa. Hivi ni miaka mingapi kwenye ndoa?
Miaka 6, naenda kwenye 7 sasa.
Miaka 6. Umevumilia ile mikiki mikiki na nini, upo tu. Sawa. Ulikuwa na Godfrey Mteule, ulimuona alikuwa ni kijana ambaye yuko vipi? Bila shaka umekutana na waimbaji wengi na utakuwa unajua huyu hapa ni muhuni, huyu yuko vipi, huyu uimbaji wake amekaa kabisa kiroho. Godfrey yuko vipi?
Godfrey yuko vizuri, ni mwimbaji mzuri. Yeah, ana vitu vikubwa ndani yake.
Okay.
Akishapata wale watu wa kumsapoti kabisa kwenye huduma yake atafanya vizuri
Yeah, sawa. Umekaa na Godfrey, umemwangalia. Je, ana deserve kufika hapa alipofikia sasa hivi, pale alipofikia sasa hivi?
Unajua mambo ya Mungu huwezi ukajua, kwa sababu Mungu anampangilia kila mtu. Kila mtu yani amemwekea wakati wake kwamba huyu ikifika hapa atakuwa hivi, huyu hivi na hivi. Kwa hata kama uwezo ukawa umetegemea kwamba leo naweza nikafika sehemu fulani, lakini Mungu akakupangilia kwamba leo utafika sehemu fulani fulani. Ndio hivyo.
Sawa, kuna huyu dada huyu anaitwa Prophetess Anna. Prophetess, yaani Nabii Anna kwa Kiswahili kizuri, Hana. Ana klipu zake zimetamba sasa hivi. Huyu hapa. Ngoja nikuonyeshe kidogo hapa umuone huyu.
Yeye mwenyewe na sio wewe.
Amina, amina.
Hiyo ni tekniki ya
Umekutana naye? Huyo ukipewa nafasi ya kumwongelea unamwongelea vipi? Ni kwamba yuko serious au unamuona anachofanya yuko sahihi au ni kuna upigwaji mle ndani tunapigwa watu wa Mungu?
Sijui. Siwezi nikajua hapo, Mungu ana mambo yake. Kama ndo yuko sahihi, kama ndo anatupiga.
Anajua yeye na Mungu wake.
Sawa, lakini wewe ukitaka kuomba ni lazima uwashe simu wewe unaomba hivi.
Hapana. Mimi siko hivyo.
Kwa hiyo yuko sahihi kwa hivyo anapofanya.
Labda yuko sahihi kwa upande wake. Lakini mimi kwangu siwezi nikafanya hivyo.
Okay.
Yeah.
Mi bwana, kuna wakati tunaongea umesema kwamba Mungu ameshafungua milango, lakini nini kinazuia usiende international?
Nilisema kwamba ni mambo ya ofisi.
Ni mambo ya ofisi, ni kwamba vitu vimepangiliwa au iko vipi?
Ndio. Hayo ni mambo ya ofisi, tutajua hapo mbeleni kama tumeshapangilia aidha vipi. Lakini tu watu wakae tu mkao wa kula. Kuna vitu tutafanya tu soon hapa.
Vitu vikubwa. We ni moja kati ya waimbaji ambao umeshatembea sana, yani umetembea sana, umefika Dar, ndio? Umefika sehemu mbalimbali na umekutana na waimbaji wengi. Nini ambacho unaona waimbaji ambao tuko nao hapa kwetu Nyarugusu Camp wanafeli? Yani wanapofelia ni wapi?
Ni tunafelia kwa sababu kwanza tuko camp.
Yes.
Tunafeli ile mtu ukitaka, kwa sababu hapa kwetu kweli tunafanya kazi zetu lakini hazitoki kivile. Kwa hiyo tungekuwa kwamba tumewekwa tuna uhuru hapo wa kutoka, labda kidogo tunaenda Kigoma, twende Dar, twende wapi, tungekuwa tunafanya vizuri sana. Ni ile tu kwa sababu tunafanyia tu hapa nyimbo zetu, yani ni mara chache sana kwa moja moja ambazo zinaweza zikatoka hapa zikasikilikana huko.
Yes.
Sio, yani sio wengi. Yeah. Kwa hiyo hicho ndio kinatufelisha. Ingekuwa labda tunatoka hapa tunaenda kuimba huko na waimbaji wenzetu wakubwa, angalau nyimbo zetu moja moja zinasikilikana huko, ingekuwa vizuri sana, lakini zinaishia tu hapa hapa.
Okay. Sawa, ndo swali langu linarudi hapa hapa. Unadhani ni nini, ni kitu gani ambacho kinasababisha nyimbo ziishie hapa? Ni hivyo kwamba watu wanazuia au vipi? Kwa sababu nyimbo ikiamua kwenda inaenda, kuna YouTube, kuna TikTok, kuna nini, nyimbo ikiwa nzuri inaondoka.
Nyimbo ikiwa nzuri inaondoka, lakini pia hapa kuna nyimbo nzuri. Kwanza kabla sijajibu swali lako, kuna nyimbo nzuri zinazoimbiwa tu hapa, ukisikiliza unabarikiwa. Lakini sasa ndio ujiuliza zitoki kwa nini? Mimi mwenyewe najiuliza, sijapata jibu. Kwa sababu hata kuomba tunaomba, tunajua tunafanya nini. Yaani ukienda studio unajua kwamba hii nyimbo yangu nafanyaje itatoka.
Inaondoka ya.
Lakini ukishatoka hivyo kisha unajikuta haijatoka, hivi unajiuliza nilifanya kazi au sikufanya kazi, nimefelia wapi? Hivyo na mimi nashindwa kuelewa, sijui shida ni nini.
Lakini ni mwimbaji mkubwa.
Ya, lakini labda Mungu naye hajataka
Hajataka nyimbo ifike mbali kidogo. Lakini kwa hapa hapa nyimbo zinakuwa zinaondoka na
zinapigwa kweli, zinasikilikana. Mtu fulani alitoa nyimbo, nyimbo inaitwa nini hivi na hivi, amezungumzia kuhusu nini hivyo na hivyo. Lakini huko nje
Kaka zako wanatumia vilevi sana. Unawashauri nini? Kaka zako waimbaji wa gospel.
una uhakika?
Kwa nini wanafanya hivi?
Nauliza una uhakika?
Mimi siwezi kukuuliza kitu ambacho sina uhakika. Shauri kitu chochote kuhusiana na hilo jambo. Mimi siwezi kuwataja inakuwa ni kuvunja. Nataka washauri tu.
Waache. Waache. Si ndio hivyo?
Waache, si ndio?
Waache, waache vilevi.
Okay.
Ndio vilevi?
Ndio hivyo hivyo vilevi. Waache.
Waache, ndio kitu naweza kuwashauria waache. Kwa sababu vitu kama hivyo vinaharibu huduma zetu sana.
Okay.
Vinarudisha nyuma sana. Zile skendo skendo.
Okay.
Unakuta hata wale watu wanaokufuatilia wanavunjika moyo. Hivyo. Na kwa waache tu.
Sawa, bila shaka bwana, hapa tunakwenda kumaliza maliza. Tulitaka tupate msaada wangu utatoka wapi? Ile kitu imekaa ile kabomba sana ile. Yaani binafsi nilikubali sana ile kitu. Nikasema du, huyu aliyeimba mimi nilikuwa nasema ni nani yule? Ni atakuwa ni Mapendo huyu ameimba au ni nani? Kumbe baadaye nikasikia mtu ameniambia, huyu ni Yvette ndo alikuwepo. Walikuwa wakiwa wanatunga nyimbo ulikuwepo. Labda na ulichangia kidogo kuchangia ile utunzi wa ile nyimbo ulichangia kidogo.
Hapana. Mimi nilienda tu nikaimba nilivyoagizwa kwamba imba hapa imba hapa, basi nikaimba nikasepa zangu.
Au kuchangia chochote kabisa?
Wala hata kidogo.
Unadanganya bwana.
Sijachangia.
Si kwa neema ya Mungu lakini
Ndio hivi nasema sikuchangia.
ni kwa utukufu wa Mungu kama ulichangia.
Hamna, sijachangia.
Ulienda pale ukapewa tu bwana unaimba hivi na hivi. Pale ulikuta kuna waimbaji wengine wa gospel?
Pale nilikutakuta tu kuna vijana vijana tu aliyekuja naye yule nani Godfrey hivyo.
Vijana vijana.
Kwa si niliingia tu pale, sijaingia kuhoji kwamba unani unani. Mimi niliingia tu nikaambiwa kwamba uimbe hapa, imba hapa, nilivyomaliza nikasema.
Ondoka zako. Umeimba msaada wangu utatoka wapi? Tupe kidogo bwana. Tupe verse kidogo. Ni verse au uitikiaje?
Uitikiaje?
Tupe mama.
Ndio nianzie hapo hapo.
Unaweza kuimba verse kidogo?
Hapana.
Kwa nini? Kwamba nyimbo
Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka wapi? Hiyo sinatosha.
Haijatosha bwana. Ndo ilikuwa ni yako hapo tu.
Msaada wangu utatoka wapi? Na kule mwanzoni kule na nini? Natamani nende mbali, nitulize moyo kwa sasa.
Kumbe alikuwa wewe. Sasa hivi unaaminika sana mama kwenye hayo mambo ya kubaki baki. Yaani kila mtu akija ni wewe, ni wewe. Hongera kwanza kwa hivyo vitu bwana.
Asante.
Tunakwenda kumaliza, neno la mwisho kwa mashabiki zako. Kuna sasa hivi kuna waimbaji wa gospel, ili swala ngoja tulimalizie. Waimbaji wa gospel wengi wanafanya nani? Mlete mtoto kwa mama akae kwake. Sasa hivi waimbaji wa gospel wana nani? Wanafanya EP, kuna wengine wanaachia hizi extended playlist, wengine wanafanya album. Waimbaji wa gospel, wewe hujafikiria kufanya hicho kitu, kuandaa album, kuandaa EP labda?
Ndio. Kwanza kitu cha kuongea au cha kuambia mashabiki zangu au waimbaji wenzangu.
Yes.
Ya. Yvette ndo nilikuwa kwanza nimekaa kimya sana. Ukiniona utaniona kwenye nyimbo za watu wengine, nimeshirikishwa. Ni kitu ambacho watu wengine walijisi sio poa.
Yes.
Ya, ni hivyo tu kwenye maisha kuna changamoto nyingi cha kwanza. Kwa msivunjike moyo, tupo tunafanya kazi, lakini kwa mimi binafsi ndo nasema kwamba tukae mkao sio wa mkao wa kula, ndo naanza kwanza. Ndo nataka nianze. Kwa kuna channel yangu pale YouTube, ukiingia andika Yvette Kembo Benjamin, nipo pale, subscribe. Ya, kwa karibuni tu hapa kuna nyimbo nitaachia kwanza, alafu mambo ya EP yatafuata.
Yatafuata.
Ndio.
Unawaaminisha kwamba itakuwa ni baada ya miezi mingapi au itaachia nyimbo kama unajua umekaa miezi yote hii hujaachia nyimbo nyingine kwako?
Hapana. Ni tuseme huu mwezi wa 11. Ya, Mungu akizidi kutupatia uzima, huu mwezi wa 11 tu hapa kuna kitu nitaachia. Ya.
Kazi unaiachia kwako?
Ndio.
Kwa umeshirikiana au ni ya kwako kabisa mwenyewe?
Ya kwangu kwanza mwenyewe binafsi, naamua kwanza nifanye kwanza mwenyewe, za watu wengine tutafanya.
Sawa.
Yeah.
Leo tunawaga watu na nyimbo gani? Unajua ile verse yako ile? Kuna verse moja uliimba, tumalize malize tufunge na unajua. Ukweli ni kwamba
Ukweli ni kwamba haulinganishwi, wewe ni fundi, haufananishwi kwa umbaji wako ni wa kipekee, wewe ni fundi, haufananishwi. Mwanadamu umenipa pumzi hai, na wanyama umewapa pumzi hai, hata ndege umewapa pumzi hai, na samaki umewapa pumzi hai.
Ametisha ile kinoma noma bwana. Hivyo ndivyo ilivyo. Huyu ndio hitmaker wa hiyo nyimbo ambayo umesikia akiimba hapo. Lakini hivi ndivyo tunavyomaliza. Mimi nikuombe usubscribe kama hujasubscribe kupitia Moz Public TV ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu muda wowote. Mimi ni mtu na nusu. Hii ni Moz Public TV, nyuma ya kamera ni director Boaz. Moz Public TV, sisi ni sisi.